Tumepata mwitikio mzuri tu, wananchi wamekuwa wengi, wafanyabiashara ambao wamekuja kupata hizi huduma. Wengi zaidi wako katika huduma ya usajili wa majina ya biashara, lakini wapo pia ambao wanakuja kupata maelezo ya namna gani wanaweza kuhuisha taarifa zao na utaratibu mzima wa malipo ya ada kwa ajili ya makampuni na majina yao ya biashara. Mbali na hiyo, tunafahamu Watanzania walio wengi wana kipaji cha ubunifu. Kwa hiyo kuna bunifu nyingi au vumbuzi nyingi ambazo zinafanywa na Watanzania lakini hazijapata usajili, na kwa kufanya hivyo wengi wanakosa ile fursa ya kunufaika na uvumbuzi wao au na hizo alama zao za biashara, kwa sababu unakuta aliyebuni pengine hiyo alama kwa sababu hajaisajili, basi mwingine anaiwahi anaenda kuisajili. Akija kusajili kwetu anakuta tayari imeshachukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo tunawahimiza wafanye hima pale wanapofanya vumbuzi zao waweze kufika kuzisajili BRELA ili wanufaike na sajili hizo na uvumbuzi wao. Wengi wanataka kufahamu kwamba ili uweze kusajili jina la biashara unatakiwa ufanye nini, uwe na vitu gani. Kwa hiyo tunawaeleza tu kwamba kikubwa awe na NIDA, yani kitambulisho chake cha taifa, lakini pia awe na anwani ya barua pepe. Hivyo ndo vikubwa zaidi, kwa sababu usajili wetu sasa hivi umerahisishwa, unatolewa kwa njia ya mtandao. Mtu anaingia tu kwenye online registration system wa mfumo wa BRELA, basi anaanza shughuli yake, anamaliza hapo. Ndani ya muda mfupi anakuwa amekamilisha usajili na amepata hati au cheti chake cha usajili. Mbali ya utoaji wa huduma hizo, pia tunatoa elimu kuhusu umuhimu wa kurasimisha biashara, kwani BRELA kwa kupitia usajili wa biashara tunawezesha biashara yako kwa kuipa uhai wa kisheria. Mbali ya elimu ya kuhusu masuala ya urasimishaji biashara, pia tunatoa huduma saidizi, kwa sababu huduma zetu sasa hivi zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kuna baadhi ya wadau au wateja wetu ambao wamekuwa wakipata changamoto wakati wa usajili. Kwa hiyo tuko hapa pia kusikiliza hizo changamoto zao na kuzitatua. Lakini vile vile tunapokea maoni mbalimbali kutoka kwa wadau, wananchi na wafanya biashara juu ya namna gani tunaweza tukaboresha zaidi huduma zetu kama BRELA ili tuweze kuwapatia huduma za kiwango cha juu zitakazowawezesha kurasimisha biashara zao na kunufaika na urasimishaji huo.